Hii ndiyo hali iliyokuwepo katika maeneo tofauti Isiolo ya Kati wakati wa mvua ilionyesha majuma mawili yaliyopita, wakazi wakipoteza mali yao na kurekodi hasara kubwa. Majuma mawili baadaye, wakazi hao wamerejelea maisha yao ya kawaida, lakini msaada waliotarajia kupata bado haujawafikia, ila wachache wakinufaika na msaada kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross. Ni kutokana na hali ambapo shinikizo linatolewa kwa serikali ya gatuzi la Isiolo na wahisani wema kujitokeza kutoa msaada kwa wakazi walioathirika kama walivyoahidi.
Ningetaka kuappeal kwa serikali ya ugatuzi wa Isiolo pamoja na the national government ya kwamba it is a constitutional right ya kwamba kila mtu anafaa kushughulikiwa wakati mambo kama haya yamefanyika. Ni wajibu wa serikali zote kuhakikisha kwamba wananchi wao wamekaa salama na wako na amani. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinaweza tatiza amani, including the flooding ambayo ilifanyika Isiolo County, inafaa kushughulikiwa vizuri na inafaa kushughulikiwa na serikali. Hatujaona serikali ikiwa imekimbiza miguu yake kuangalia walioathirika, na ni ukweli watu wengi ambao mahali wako ni Mungu tu, wengine watarudi, ni kwa neema, wengine watarudisha biashara zao. Maana nimeona watu ambao walikuwa na mashine zao ziliingiliwa na maji, watu wengine ambao walikuwa na stock zao ziliingiliwa na maji, na hayo mambo yamefanya watu waathirike kimaisha. Tukielewa ya kwamba economy haijakuwa ikitupeleka vizuri, kuna mambo mingi sana ambayo yamefinya mwanadamu. Ninashukuru Mungu ya kwamba leo Mungu ako na uwezo katika haya maneno ambayo tunaenea. Ningeomba ya kwamba serikali ambayo ni ya ugatuzi, serikali ambayo ni ya national government iweze kuingilia na kuchukua takrimu ya watu wangapi ambao wameathirika, watembee katika safari hii, watembelee area zile ambazo tuko, waone ya kwamba kuna mambo mingi ambayo yamefanyika, kuna watu wengi ambao wameathirika, na ili wapatie support, sababu serikali iko na uwezo, iko na nguvu, na ikiamua ya kwamba itainua hawa watu, iko na uwezo wa kuwainua. So ni ombi ninaomba kwa niaba ya washirika wote, washugaji wote, na kwa serikali ya ugatuzi na serikali hii ya kitaifa ya kwamba wajumuike, wasaidie hawa watu. Kuna wengine ambao they are very needy, kuna wengine walipoteza familia zao, kuna wengine walipoteza mali yao yote. Tafadhali ningeomba ya kwamba kule kote watu wetu waliathirika waweze kusaidiwa. Administration inaelewa haya mambo, ni kwa sababu kuko na Nyumba Kumi initiative ambayo iko. Kuna watu ambao wanajua nyumba zao zile ambazo wana contain ni watu wangapi ambao waliathirika, na haya mambo yanaweza saidika tu ikiwa tutachukua takrimu ya hawa watu na tuweze kuwasaidia katika maadhiri ambayo wameathirika. Na tuko na uwezo kwa sababu tuki appeal si tu kwa serikali, lakini tuna appeal hata kwa watu wako na roho nzuri ya kwamba wakuje watusaidie na ili watu wetu waweze kusimama tena. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni kwamba wale wote ambao wameathirika wasaidiwe katika kiserikali, wasaidiwe na watu wema, wasaidiwe na watu ambao wako na roho safi, wawasaidie ili waweze at least kurudi katika maisha yao.
Ni mambo na chakula. Chakula tunaomba the county government of Isiolo, sababu tunajua iko funds zinaitangwa the disaster funds ama the emergency funds zenye zilitengwa kwa kila counties. So hii ni wakati mzuri sana mnaweza tumia hiyo pesa muokoe watu wa Isiolo. Na pia watu wa Isiolo saa zingine ni vizuri kukua tahadhari wakati mvua zimekuwa mingi. Msikuwe mnatembea wakati wa mvua. Mvua ikianza kukua mingi, at least hata baada serikali ianze kukuangalia, pia wewe mwenyewe unajiangalia kivyako. Si lazima kama huoni mahali ya kuendea wakati mafuriko imekuja zaidi ya vidole za mguu, haina maana ukuwe unatembelea katika mvua. Sababu sasa tumeona wengine pia wameweza kupoteza maisha zao, wengine familia wanasema wajui wapendwa wao mahali walipo.
Ningewaambia kama county secretary amuke. Unajua county secretary ndiye anashikilia county, na juzi alikuwa huko mahali ya watu ilibebwa pale Soko Mjinga, alisema watafanya urgent meeting na CCM ministers wa county ili waweze kuangalia watasaidia watu namna gani. Kwa hivyo ningemwambia yeye waamuke, wafanyie wananchi kazi. Ndande.
Saidia watu kufanya kazi, sababu wewe ndio uko na mamlaka yote ya county, na sisi tutakusaidia kama MCAs, tutakusaidia uweze kufanyia mwananchi kazi. Unajua hiyo pesa inakanga kwa special program. Hata yeye pia ningemwambia angekuwa hata sasa amejitokeza na kutembea kwa hiyo manyumba yote imejaa maji na ikabebwa, amepeapea watu hata mamattress, amenunua chakula, ako na 110 million ambaye tunawekanga kila mwaka ya emergency ikitokea kama hii imetokea juzi. Kwa hivyo namwambia hata yeye ajitokeze na aweze kusaidia hawa watu, kama hii watu ya Wabera watu 300 na pia wale ya Mbula Pesa waliathirika, watu wote wale waliathirika na maji wote wanafaa wasaidiwe na hiyo pesa ya special program.
Kasisi Nathan Maingi ambaye ni mwenyekiti wa NCCK tawi la Isiolo akiomba barabara zilizoharibika kurekebishwa.
Ni kwamba barabara zetu zimeharibika sana. Saa hii ukienda katika barabara yetu ya Kulamawe kuenda mpaka Moko kutoka Kabea juu, utakuta ya kwamba imeleta taka, na hiyo taka wakati mwingine nimeona imewekwa karibu na milango ya maduka. Hiyo already ni kuleta magonjwa ambayo yanatokana na maji taka. Kuna cholera, kuna diarrhea ambazo zinaweza tokea. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali yote ya kwamba in case mambo kama haya yawe, ni wapeleke waweze kuchukua manpower na ili waweze kutoa hizo taka ambazo ziko barabarani, na ili watu waweze kurudia maisha yao ya kawaida pamoja na usaidizi ambao wangetaka kuwasaidia. Barabara zote zimeharibika, kuko na mawe ambayo yameachwa yameshipuka, maji imeshiba barabara. Kwa hivyo hata kupita kwa barabara pia ni shida. Ningeomba ya kwamba serikali ichukue initiative hii ya hata ya kurudisha barabara, hata kuichiba kidogo, kuigrade kidogo, ili turudi katika hali yetu ya kawaida, katika safari yetu na katika safari yetu ambayo tulikuwa tunafanya, biashara ambayo tulikuwa tunafanya. Kuna mahali sasa gari haiwezi pita, kuna watu hawezi endewa manyumba zao, kuna watu hata wakiwa wagonjwa sasa hata kubebwa hawezi bebwa na pikipiki. Mahali pikipiki zilikuwa zinapita, zingine leo hazipiti kwa sababu barabara iliharibika. So ningeomba as town inapoplaniwa vyema, tunapojaribu kuangalia majanga haya yasituvamie tena, maana haya mambo yalituweka husuni sana. Tuliona kana kwamba hiyo mvua ingenyesha mara ingine kama hiyo, ama imenyesha mara mbili kama hiyo, tumeona hatari kubwa sana. Kumbe watu wote wanaweza bebwa na maji. Kwa hivyo serikali ichukue nafasi hii iweze kuhakikisha ya kwamba imeziba mianya kule ambako town haijatengenezwa vizuri, kule ambako maji taka haijaelekezwa vizuri, kule ambako mabomba haijawekwa vizuri. Tafadhali tuhakikishe ya kwamba hayo mambo yamewekwa. Kuna karabati ambazo zinatengenezwa, tungeomba ya kwamba ziharakishwe, na kule ambazo hazijatengenezwa, sasa tumeona ile karabati ambayo inafaa Isiolo ni box culvert ambayo inaweza ingiza kitu chochote ambacho kinaweza ingia katika culvert.
Na kuona kwa basi mara ya kwanza hali kama hii kushuhudiwa jimboni, mwakilishi wadi wa Bela Salesio Kiambi ameitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara za mashinani KeRRA kujenga mitaro ya kutupa maji taka ili kuzuia maji kama haya ya kuingia Isiolo mjini, sawa na mahali ambapo wakazi wa Isiolo wanaishi.
Hapa Jackson ya barabara ya Loiri, hiyo maji kuna wakati ingine mvua ilinyesha 2016 2017, ikanyesha saa 9 mchana, ikabeba watu ya hapo soko Mjinga yote na ikavamia manyumba yote ikabeba. Na tukatoka hapa na county commissioner tukatembea huko tukaangalia, tukasema hii barabara ya highway inafaa ikatwe iwekwe box culvert, maji ielekezwe kwa Isiolo River, ile laka kubwa, na watu ya KeRRA wajitokeze, sio wakae kwa ofisi peke yake, hii ofisi yao iko Isiolo, wajitokeze hii barabara yao highway hii waiangalie mahali itakatwa, kwa sababu hatuwezi kuwa kila baada ya miaka 5 tumepoteza wananchi, tumepoteza mali mingi kwa sababu ya hiyo barabara ya 20 million ama 10 million. Iwezi isha 30 million kwa national government. Kwa hivyo watu ya KeRRA jitokezeni, tuende tutembee na nyinyi kule, nionyeshe nyinyi mahali barabara inaweza katwa na kuelekeza hiyo maji na drainage mpaka kwa laka kubwa. Tunamwekea kwa budget. Kwa saa hii ako na 63 million, hiyo ni ya donors, na ako na 35 million ya mwaka hii ambaye saa hii anafaa au ameipangia vile itafanya kazi.
Na hiyo pesa tunataka ifanye kazi, hatutaki pesa irudi, tunataka ifanye kazi.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001